Mitumba ya hivi, maanake wastani wake utakuwa hivi. Tukienda tukikuta mitumba ya kule tuona mwanzoni wastani
Si kwa nini wakulima bado wanaleta haya?
haya hapa kuna mjengeko wa bei na yanahitajika hata viwandani yanahitajika kwa ajili ya kufanya blending.
Tunategemea kununua tumbaku kilo milioni 16 na laki 2 kwa mkoa wetu wa Chunya. Tumekwisha anza masoko, lakini leo ni ufunguzi rasmi. Kwa hiki chama tunachofanya masoko leo kwa ufunguzi rasmi, tunategemea kununua kilo milioni, zinasema tunalipa masoko ndani ya siku 14 toka siku tumenunua, na hatujatoka nje ya utaratibu, tuko ndani ya utaratibu. Ambacho ninaweza nikasema hapa, nipende kutoa rai kwa wakulima wa tumbaku walete tumbaku kwenye vyama vyao vya msingi, wasitoroshe tumbaku kupeleka kwenye vyama vingine, kwa sababu tendo la kutorosha tumbaku kutoka kwenye vyama vyao vya msingi kupeleka kwenye vyama vingine itasababisha vyama vyao vya msingi vishindwe kufikia malengo ya uzalishaji ambayo wanayatarajia wao kama chama cha msingi, lakini hata sisi kampuni kama wanunuzi tutashindwa vile vile kufikia malengo tuliyoyatarajia.
Ndugu mgeni rasmi, changamoto namba 3 wasemaji waliotangulia wameisema sana, lakini naomba na mimi niiseme sana kwa sababu ndio muhusika mkubwa. Wakulima wanatorosha tumbaku. Wakulima walio wengi wameanza kutorosha tumbaku, wameona tumbaku sasa ina hela, wameanza kutorosha na kimbia madeni, wanaenda kuuzia mahali ambapo hawajakopa. Kitu ambacho tunakiona kwenye vyama vyetu ni hatari. Kuna vyama vinaweza vikafa kutokana na kukimbia haya madeni. Maana deni likilala, benki inadai, na benki inapodai chama kionekana kina deni, basi hicho chama mwisho wake wa kufa ndio unakuwa umefika. Sambamba na hilo, mgeni rasmi, wakulima wameanza kufunga ngulai. Hii na waombeni hata viongozi wenzangu katika hili, wameanza kufunga ngulai. Nimepata taarifa wiki moja iliyopita hii kupitia kampuni ya Yaya, wanalia.
Anayetorosha tumbaku kupeleka kwenye chama kingine, mkikamata, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, beba hiyo tumbaku, inarudi kwenye chama alichotoka, itaifishwe, 70% wapate wenyewe wenye chama, 30% inaenda halmashauri. Maana yake anakimbia madeni na huyo afikishwe kwenye vyombo vya kisheria, kwa sababu unaacha deni kwenye chama chako. Sasa chama unaacha deni, atakulipia nani? Lakini pia tumbaku bei imepanda. Tulikuwa tunazungumzia dola 0.6 miaka ya nyuma, wastani wa bei kwa mwaka. Sasa hivi wastani wa bei mpaka dola 2.44. Ni mafanikio makubwa sana. Tuwapigie makofi mengi sana makampuni yetu. Leo mimi nimeshiriki mnada pale, nimeshiriki pale soko. Wananchi, tusichanganye tumbaku na vitu vingine, tunajiua wenyewe. Makampuni yataondoka, hayatanunua tena tumbaku yetu. Unachanganya mawe kwenye tumbaku. Nilikuwa naangalia video hapa kwenye simu ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Ni aibu kubwa sana. Na mimi waombe vyombo vya ulinzi na usalama, mtu anayeweka mawe kwenye tumbaku, funga dhamana hakuna, ni uhujumu uchumi. Hatuwezi tukaharibu image ya mkoa wa Mbeya na Songwe kwa kuweka mawe kwenye tumbaku. Unaweka mawe ili iwe nini? Unaharibu. Kesho makampuni yote yatakimbia, watasema maana yake ni kwamba mvunja nchi ni mwananchi mwenyewe. Wewe unaweka mawe, unaweka tofali ili kilo ziwe nyingi. Wallahi, mkikamata huyo mtu hakuna kumwonea huruma. Tungeweza kuamuru atapwe na viboko, lakini kwa sababu tu sheria iruhusu, kama sio kuwavumilia. Tumbaku ikisafiri ikitoka, na niwaambieni hicho chama ambacho kitapokea tumbaku ya namna hiyo, hicho chama tutakifuta, tutafuta.
Mtaenda kwenye vyama vingine wanachama, kwa sababu lazima na chama cha msingi muwe makini. Huwezi ukaruhusu tumbaku uweke mawe, yaani kwa sababu kuna bei nzuri watu wanaweka mawe.
Tulianza masoko mnamo tarehe 29 mwezi wa 4 hadi kufikia leo tarehe 17 mwezi wa 5 tumeshanunua kilo zisizopungua 900,000 plus, lakini pia zina thamani ya zaidi ya milioni dola milioni 2 plus. Changamoto ambazo tunakutana nazo hasa ni katika ufungaji wa tumbaku, katika maandalizi. Wakulima wamekuwa wajanja wajanja kupitia huu ushindani, wamekuwa wajanja na walaghai. Kwa wengi wao wamekuwa wakifunga tumbaku kwa mchanganyiko, kitu ambacho kimepelekea hata leo tulikuwa na soko tumerudisha zaidi ya mitumba 38, kitu ambacho kinaongeza hasara kwa upande wa vyama, lakini hata kwa upande wa kampuni, kwa sababu tunapoandaa mitumba, let's say labda tuna mitumba 2000, tunapopiga reject kuirudisha ile mitumba, maana yake tunatengeneza soko lingine. Kwa hiyo kama chama cha msingi kilikuwa na matarajio ya kufanya masoko matatu, maana yake tayari tunazalisha soko la 4. Changamoto ya wakulima kuweka mawe kwenye tumbaku hii inatokana na ushindani uliokuwepo sasa hivi, kwa sababu kila mtu anataka apate tumbaku, kila kampuni inalilia kupata tumbaku kutokana na mikataba walioingia na chama cha msingi. Sasa baadhi ya wakulima ambao sio waaminifu wanatumia fursa hii kwa sababu wameshaona kwamba tumbaku ni tija kwa sasa, tumbaku inahitajika. Kwa hiyo unakuta mtu amelima padogo lakini anahitaji kupata kikubwa. Kwa matokeo yake anaenda kuweka mawe, anaweka mchanga, wengine wanaweka maji ili tu aweze kuongeza kipato kwa njia ya udanganyifu. Kitu ambacho kinaenda kinaua kabisa soko letu la tumbaku. Kwa sababu tunapofika kiwandani, tukifungua tunapokuta kwamba kuna mawe, na kipindi hicho tutakuwa na customer wa nje ambao wanakuja kununua ile tumbaku viwandani. Wanapoona vile wanasema kwamba tumbaku ya Tanzania mbaya, wanachanganya na mawe. Ukipiga tathmini, ukichukua kwa wastani wa kilo kwa kila mtumba mmoja wa kilo 45, zinaenda karibu kilo kama 1500. Kilo 1500 endapo ungekuwa amefunga vizuri, zilikuwa na thamani kati ya milioni 9 mpaka milioni 14. Lakini kwa kuwa amechanganya na amefunga vibaya, ina maana tayari ameshaingia hasara. Tarajia kupata ubora wa kwanza au wa pili, anaweza akajikuta baadhi ya tumbaku zingine zinaenda hadi ubora wa 3, wa 4 mpaka wa 5, ambayo kimsingi bei zake zipo chini sana. Kwa hiyo anaweza akatoka kwenye milioni 9 mpaka 14 akaja akapata labda milioni 7 kuja mpaka milioni 5. Kwa hiyo ni hasara, ni kiasi kikubwa cha hela ambacho ameshakipoteza.
Mwaka jana wapo ambao waliohisi kwamba labda tumekuja tu kwa ajili ya msimu wa mwaka jana, lakini bado tupo, tumekuwa wote pamoja masoko ya mwaka jana mpaka msimu wa kilimo, na bado tutaendelea kuwepo. Na kwa msimu huu tumepunguza riba, kwa hiyo mkija tutawaambia kwa sasa iko kiasi gani, lakini pia na huduma zingine tunatoa, tunakata bima. CRDB sasa hivi ni pia ni kampuni kama zilivyokuwa kampuni zingine za bima. Kwa hiyo kwa ajili ya kukata bima mbalimbali zikiwemo za mazao, zikiwemo za nyumba, vyombo vya moto na huduma zingine za
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.